Jina naitwa Dr. Fikiri Mabina. Ushauri wangu kwa hawa ndugu zetu ambao wana hii shida, tunawashauri tu waweze kufika hospitali mapema, yani kwa maana kwamba kumekuwa na tabia ya kuwa tunapata wagonjwa ambao wanakuwa pengine amekaa na hiyo shida kwa muda wa miaka 2, unaona. Sasa ile huwa nadhani pia na yeye mwenyewe huwa inamfanya asiweze pia kuwa anashiriki katika kazi zake. Kwa hiyo basi anapokuwa amefika mapema atafanyiwa operation kwa wakati, baada hapo atakuwa yuko vizuri kwa ajili ya kuweza kuendelea na kazi zake. Kuna wengine wanakuwa wanapita kwa waganga. Kwa hiyo tuseme tu kitaalamu, hii shida ya mshipa wa ngiri haitibiki kwa njia za mila, isipokuwa njia sahihi ni kufanyiwa operation ule mfuko ambao unakuwa umebeba hayo matumbo ambayo yanakuwa yamepita hiyo sehemu ambayo ina shida, huwa inafanyiwa operation, inafungwa, unakaa vizuri, lakini sio kwenda kwa ndugu zetu au waganga wa jadi. Shida ya mshipa wa ngiri ni hali ambayo inatokea kwa mgonjwa ambaye anakuwa na shida ya tunasema kitaalamu ni matumbo yanakuwa yamepita sehemu ya chini ya tumbo ambayo yanapelekea hiyo sehemu ya tumbo kuvimba au hiyo sehemu ya chini ya tumbo inapitiliza hadi kwenye korodani. Kwa hiyo kiufupi tu tunaweza kusema ni kwamba ni hali ambayo inatokea sehemu ya chini ya tumbo inakuwa imevimba au sehemu ya chini ambayo ni korodani inakuwa imevimba. Na hii hali inatokea kwa mtu yeyote, namaanisha kwa watoto ambao wako chini ya miaka 5 na hata wale ambao wako zaidi ya miaka 5, namaanisha watu wazima. Dalili kubwa kabisa ya shida hiyo ya mshipa wa ngiri ni kupata maumivu ya tumbo, ambayo hayo maumivu ya tumbo yanaanza baada ya kuwa kwanza na huo uvimbe. Kwa hiyo cha kwanza tunakuwa na uvimbe sehemu ya chini ya tumbo au kwenye korodani, hivyo inapelekea kunakuwa na maumivu, na mwisho wa siku pia kuna uwezekano huyo mgonjwa mwenyewe shida akapata shida ya kuwa anatapika, kuwa na kichefuchefu, anaweza akawa pia anachemka. Madhara ya mshipa wa ngiri inategemea sasa na aina, kwa sababu kwenye aina kama nilivyosema kwamba inaweza ikatokea kwa mtoto chini ya miaka 5 au zaidi ya hapo, lakini kuna aina pia mbili ambayo tunasema kwamba kuna uwezekano mshipa wa ngiri ukaja umebana kabisa, ambao tunaita kitaalamu ni obstructed, au ukaja ambao haujabana ambao unaitwa nani obstructed. Hivyo sasa ikitokea ule mshipa wa ngiri ambao utakuja umebana, kuna uwezekano vile vitu ambavyo vitakuwa vimebanwa ambao ndo matumbo ambao yanakuwa ndani ya tumbo, ikitokea yamebanwa, kwa hiyo kuna uwezekano kukakosekana yale matumbo yakakoswa damu, yani kwa maana kwamba kuna uwezekano yale matumbo yakafa kabisa kwa sababu ya kuwa yamekoswa nini? Yamekoswa damu. Kwa hiyo na ikitokea hayo matumbo yamekufa, kuna uwezekano yakaja yakapasuka, ambayo tunaita ni kama intestinal perforation. Matibabu ya mshipa wa ngiri mara nyingi tunasema huwa ni operation. Na hii operation basi huwa inategemea sasa kwamba kama ni mtoto mdogo au ni mtu mzima. Kwenye upande wa matibabu tunamaanisha kwamba operation sawa inakuwepo, inafanyika ni operation ambayo ndio matibabu ya huo mshipa wa ngiri, lakini kwa mtoto mdogo tunasema kwamba hiyo misuli ya chini ya tumbo ambayo inakuwa imeachia huwa inaweza tu kufungwa kiasi kwamba isiweze kajirudia tena, lakini kwa huyo mtu mzima inapofungwa kuna namna pia ambayo inafanyika, kwa maana kwamba yeye huwa tunafunga tu ule mfuko ambao unakuwa umepitisha matumbo pamoja sasa na kufunga hiyo misuli ambayo inakuwa imelegea. Kwa hiyo kiufupi tu matibabu sahihi ya mshipa wa ngiri ni kufanyiwa operation, awe ni mtoto mdogo au ni mkubwa, ni matibabu yake ni operation.